Baucha Records ina historia ndefu sana.
Yes.
Ukimtaja mtu kama Fid Q, ngoma yake ile fidq.com ilifanyika kwenye studio Baucha Records.
Mm. .com. Yes.
Lakini sasa hivi kuna studio nyingi sana ambazo zinafanya vizuri, lakini Baucha kama vile imekuwa nyuma kidogo.
Yes.
Tatizo ni nini?
Si tatizo, kuna mambo kama mawili hivi yalijitokeza. Kwanza ilikuwa nataka niibue vipaji vingine upande wa producer. Kwa hiyo na nikawa na safari, kwa hiyo nikamkabidhi studio producer mwingine ambaye tayari nilikuwa ana experience kidogo ili aweze kuiendeleza. Lakini mwisho wa siku ikawa nafikiri hakuwa serious sana na kujiendeleza hata yeye mwenyewe binafsi. Kwa hiyo akashindwa kuipandisha. Kwa hiyo hilo la kwanza. Alafu la pili ni vile vile upande wa teknolojia. Nayo vile vile saizi imekuwa kubwa sana, ushindani umekuwa mkubwa sana. Kwa hiyo hiyo mojawapo nayo vile vile ilimshinda kuweza kupambana na harakati hizi za sanaa. Kwa hiyo baada ya hapo nilivyoona kwamba hawezi, kwa hiyo ikabidi nistopishe ile project yake na nikaamua sasa niingie mimi mwenyewe kuweza kuisimamisha ili tuende sawa.
Okay. Kwa hiyo sasa hivi unafanya mwenyewe sasa hivi.
Ya sasa hivi niko mimi pamoja na mwingine producer mwingine ambaye tunamkuza anaitwa Jose au aka Sumu ambaye ndo katengeneza beat ya track yangu. Huyo naye tunamkuza wakati, lakini mimi mwenyewe nikiwa naongoza jahazi. Kwa hiyo tulishirikiana na ndo tutazidi kushirikiana kwa ajili ya kuendeleza issue.
So Baucha Records iko busy kufanya muziki wa aina gani sasa hivi? Yaani kurekod choir, nyimbo za Bongo Flava, dance au nini?
Ya sisi kiufupi ni tunatengeneza nyimbo za aina zote, gospels, choir, bongo flava, hip hop, yani bolingo zote tunatengeneza.
Okay.
Ya mpaka za kaswida saa nyingine tunapiga.
Sasa.
Yes.
Na maendeleo, nyinyi ndio maproducer ambao mpo, yani mna historia kubwa sana muziki wa Tanzania. Na sasa hivi kuna vijana wengi sana wamejitokeza wanafanya production nzuri, wanasifika katika radio, wamewatoa wasanii wengi.
Yes. Yeah.
Hebu unauzungumzaje utengenezaji wa muziki wa sasa hivi? Production imeendelea vipi yani kwa Tanzania?
Kwa upande wa sanaa kiujumla tumeendelea kwa sehemu tofauti tofauti. Kuna sehemu ya maendeleo tumeendelea, lakini kuna baadhi ya vitu vingine tunavikosea, kitu ambacho ni cha kawaida tu, hata wenzetu walioendelea wanakosea. Ni ndio moja ya kujifunza, lakini kiufupi tumesogea, sio mbaya, lakini kiupande wa production tumerudi nyuma kidogo kutokana na siwezi kulaumu kutokana na teknolojia ambayo imejitokeza sasa hivi ni ya kibiashara zaidi. Kwa hiyo mtu anapopata chance ya kufanya biashara anaitumia, na hasa ni kitu kinachoharibu ni upande wa system nzima ya kiserikali, kwamba ilikuwa naweza nikasema tasnia ya sanaa haikuwa rasmi. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo, maana yake ni mtu yoyote anaweza akafanya. Ni sasa na ngoma isiyokuwa na mwenyewe, mtu yoyote anapiga. Kwa hiyo hiyo ndio mojawapo imesababisha kusiwe na system nzima ya kuweza kupata maendeleo ya haraka, ikajikuta wanokuwa wanajisikia tu wanaingia, walokuwa ni wameshindwa na maisha sehemu ambazo walizotokea wanakuja kwenye sanaa, muziki au filamu, ndio matokeo yake tuliyapata mpaka sasa hivi. Lakini na hakika kabisa kwamba ikifika Januari tarehe 1, kutokana na bunge la sasa hivi ambayo mimi najua kwamba hii sheria ishapitishwa hivi karibuni. Kwa hiyo kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza nafikiri sanaa inaweza ikaenda kwa mpangilio ambao utakuwa ni sekta rasmi. Kwa hiyo tutaenda kwenye mpangilio ambao tutatumia TRA kuweza kufanya mambo yetu kirahisi.
Okay.
Yes.
Una ngoma mpya, audio pamoja na video ya wimbo wako ambao unaitwa Kelele.
Yes.
Hebu tuambie kwanza kwa nini uliamua kumshirikisha Alikiba?
Kwanza Alikiba ni mshikaji wangu wa siku nyingi sana. Alafu pili na mkubali kwa kuwa ameshatoka nje ki international zaidi. Na malengo ambayo tunatakiwa sasa hivi sisi tulenge, tusilenge ndani. Yaani tunatakiwa tulenge nje. Kwa hiyo walotangulia lazima tujaribu kuwatumia ili na sisi tutoke zaidi ili tuweze kuikuza sanaa hii kiujumla nje kuitangaza. Ndio hilo lengo kubwa, na vile vile kwa sababu ni mtu ambaye nimefanana naye majina, kwa hiyo naye ilinivutia moja wapo kuwa naye karibu kuweza kufanya hii ngoma.
Okay.
Yes.
Kelele inazungumzia nini?
Kelele ina mambo kama matatu ambayo yamo ndani, inabidi.